Na leo hii Simba wanakuja kujiuliza, Mbeya City wakiwa hawajabadilisha kikosi chao kutoka kile ambacho kilicheza mchezo uliopita, na akianza na washambuliaji wawili Awadhi Juma pamoja na Tariq Seif Kiakala. Wekundu wa Msimbazi Simba wameanza na viungo wawili katikati, Clatous Chota Chama akitokea pembeni, lakini Mzamiru Yassin Said pamoja na Jonas Gerard Mkude wakiwa ni viungo wawili wa ukabaji. Augustine Okra ya uwanja huu. Mwamuzi Nasoro Mwinchui akipuliza kipenga kwa sheria kwanza kwa dakika 45 za kipindi cha kwanza. John Bocco jaribu kuchekesha John Raphael Bocco, mpira unatolewa nje, ni kona, akifanya hivyo Mahmoud Hassan. Chama Clatous ameitoa nje kwa Mzamiru Yassin Said. Goal kick.
Mzamiru Yassin alitengenezewa vipasi ya kona na Clatous Chota Chama,
Brown Mwankemwa aliingia akitokea bench katika mchezo uliopita, ameanza kwenye kikosi cha kwanza katika mchezo wa leo dhidi ya Simba. Yanachezeka madhambi, akifanya hivyo Tariq Seif Kiakala yuko chini, mlinda mlango Salum Manula
alikwenda kuhakikisha
anagangwa, mlinda mlango Aishi Salum Manula. Piga pasi ya ndani, inachezwa na Hassan Nasor, bado ipo kwa John Bocco. Goal kick.
tengenezewa nafasi, alifanya turning nzuri akijaribu kufunguka, ambaye imekuwa ni off target. Anapaswa kumtazama mchezo uliopita dhidi ya Ruvu Shooting,
Yeye dhidi ya Sabilo. Mwamuzi anasema amecheza ndivyo sivyo. Sixtus Robert Sabilo wa kutenga kuelekezwa katika lango la Mbeya City
anapaswa kuwa na maamuzi haraka. Henock Inonga Baka alikuwa kwenye nafasi ya kuweza kuondosha ule mpira kutafutia eneo.
kwa Mohamed Hussein. Chezea foul. Mchezo madhambi kwa Moses Phiri dhidi ya George Sangija.
Kana kacha na
Hao ni Mbeya City. Timu ya mwisho kuifunga Simba ni Azam Football Club. Mohamed Hussein Zimbwe Junior mpira mzuri ndani huku.
ali overlap Mohamed Hussein.
Mahmoud Hassan alifuta offside. Mlinzi wa kati wa Mbeya City. Haya, Clatous Chota cha Mwamba Lusaka, Chama kwa John Bocco anauacha. Mzamiru! Ukituma pesa kwa wakala kuwa makini na jina. Baada ya kutuma mwambie jina litatokea Mzamiru Yassin Said. Ni wekundu wa Msimbazi Simba ndio ambao wanaanza kutanua makucha katika uwanja wa Sokoine. Hakuna ambacho kilikwenda tofauti. Mwamba wa Lusaka tuliposia akaususa John Bocco, akauweka pabaya Mzamiru Yassin Said. Mlango aliogonga Mbeya City sio waliofunguliwa. Wanaongoza wekundu wa Msimbazi Simba.
Moja kati ya nafasi nzuri sana ambayo imetengenezwa na Clatous Chota Chama, assist ya John Raphael Bocco. Mzamiru Yassin kwa mguu wa kushoto akitafuta nafasi alipomlinda mlango Lameck Kanyonga. Triple C Mwamba Lusaka, Clatous Chota Chama alipiga vipas kwa John Raphael Bocco akaiweka kwenye njia, makosa ambayo amefanya
Gastin Okra amenyunyiza ndani. Josh anakaa imara, mlinzi wa kushoto.
Mbeya City. Clatous Chota Chama aliweka John Raphael Bocco
Wanacholalamikia Mbeya City ni uhusiko wa John Bocco katika mpira huu akiwa katika eneo la kuotea baada ya Mzamiru Yassin kupiga, aliathiri vision ya kipa wakati anauruka ule mpira, na ndicho ambacho analalamika Lameck Kanyonga, na ndicho ambacho wanalalamika Mbeya City. Vibe la mashabiki wa Simba linaendelea katika uwanja wa Sokoine. Pambana Mahmoud Hassan, mmoja anasema ni foul, chezewa ndivyo sivyo Moses Phiri na akishikilia sikio.
alisafiri kwenda juu na mlinzi wa kati Hassan Mahmud.
Mwamuzi Nasoro Mwinchui anaonyesha kadi ya njano kwa Mahmoud Hassan, mlinzi wa kati wa Mbeya City ambaye na miongoni mwa magoli aliyofunga ni katika sare ambayo Ilipatikana katika uwanja huu ya Mdia. Katika mguu wake wa kushoto Ng'onde Richardson. Inawekwa ndani nzuri sana, huko anajaribu kucheza Tariq Seif, mpira unakwenda nje. Anataka kufunga katika namna ambayo alifunga dhidi ya Wanasupa Nkurukumbi.
Kabisa alikosa mipango, alitengeneza mlinzi wa kulia Kenneth Kunambi ambaye amekuwa kuhusika zaidi, akipanda kwenda kuongeza kasi ya kushambulia, taka kupiga style ya acrobatic akamchanganya Awadh Juma.
Kwa Sabilo Sixtus inawekwa alipokuwa Tariq Seif, Kiakala kinacheza Aishi Salum Manula. Build up nzuri anafanya Mbeya City, kazi nzuri anaifanya mlinda mlango wa Simba na timu ya taifa ya Tanzania Aishi Salum Manula.
Alifanya setup Sixtus Sabilo
Katika lango la Simba inawekwa pasi alipokuwa Sixtus Sabilo na kataa Henock Inonga Baka, ni mpira wa kuelekezwa katika lango la Mbeya City. Akicheza ndivyo sivyo Sixtus Sabilo
aliweka kwenye njia Awadh Juma akimtafuta Sixtus Sabilo
anauania Joash Onyango, cheza pasi ya nyuma Chama kwa Mohamed Hussein. Kude Jonas anaivusha alipokuwa Moses Phiri. Mwamuzi anasema ni fair challenge kutoka kwa Sixtus Sabilo.
kwenda kuwania mpira. Pinpoint pass nzuri kabisa ambayo imetengenezwa na Jonas Gerard Mkude kwa 50 kwa 50 na Sixtus Sabilo na Shoma.
Mekewa Shomari Kapombe anapita John Raphael Bocco, Bocco John, John Bocco, mpira unakwenda nje. Alikuwa mjanja Lameck Kanyonga kutocheza miguu ya John Bocco baada ya kuona mpira ameukosa akakunja mikono yake, lakini utulivu,
Shabiki wa Mbeya City Munda zinalia,
bila kujali wako nyuma, bila kujali wanacheza na nani, lakini wanachojua wao ni kushangilia kama ambavyo mashabiki wa Simba wanafanya pia. Lakini mashabiki wa Simba wanafanya kwa nguvu mno kutokana na kupewa nguvu na goli pekee la mchezo huu, goli pekee la Simba ilivyo hali ya juu. Tenga pasi ilipokuwa Clatous Chota Chama, mwamba Lusaka Triple C. Chama unatolewa nje na kuwa ni kona.
anakuwa mtulivu sana, ubunifu mkubwa sana Clatous Chota Chama. Angalia namna alivyofanya, alipitisha katikati ya miguu ya mlinzi wa kushoto Brown Mankemwa, anaenda kuutibua mpango ule Juma Shemvuni.
Chama Clatous, nafasi unakwenda nje, ni goal kick.
Kichwa cha kona ya Clatous Chota Chama. Tayari mlinda mlango alikuwa ameshakubali Lameck Kanyonga. Pombe Sixtus Sabilo
Tariq Seif na pasi nyuma kwa Sixtus Robert Sabilo anapiga hewa,
alijichanganya, moja kati ya nafasi nzuri onside. Sixtus Sabilo, what a miss. Onside, akitafuta bao lake la 8.
anaruhusiwa kucheza. Chama weka ndani huko, Mkude anacheza mlinda mlango Lameck Kanyonga. Dakika 45 za kipindi cha kwanza zinakamilishwa na kipenga cha Nasoro Mwinchui kutoka Tanga. Mbeya City na Simba. Simba tayari wako mbele kwa bao 1-0, bao la Mzamiru Yassin Said Selemba. To Sipo anapamua Sixtus Sabilo. Tunakwenda nje, jaribio la kwanza linalokwenda nje ni John Bocco sasa. John Bocco piga pasi kupenyeza kwa Moses Phiri. Kona. Moses Phiri
Aliwekewa na John Raphael Bocco. Moses Phiri
unazimwa shambulizi na Jonas Mkude. Mwamuzi asema hakuna foul. Kenneth Kunambi nyiza pasi alipokuwa Tariq Seif anahususa Awadhi Juma batiza kwa Jonas Mkude na kuwa ni kona ya kwanza. Mbeya City kipindi hiki cha pili.
ya kwanza aliwekewa Kenneth Kunambi, kimwekea Mohamed Hussein.
Toka nao John Raphael Bocco cheza pasi alipokuwa Moses Phiri, yule ni Augustine Okrah katika nafasi sasa. Augustine Okrah anaambiwa offside. Ng'omba jasho kinakwambia ni offside. Alikuwa katika eneo la kuotea Augustine Okrah wakati anaikiwa pasi na Clatous Chota Chama na kikanaswa ama ikangamuliwa na line 2. Pili alipokuwa Kibu Dennis Prosper. Kibu Dennis
Ana kwenye kupiga Kibu Dennis Prosper alirisivu kwa mguu wa kulia, akafyatua bunduki ya mguu wa kushoto, akaenda kublock Hassan Mahmud, mlinzi wa kati wa Mbeya City, pasa kumtazama
Kwa George Sangija, piga pasi ya kupenyeza Sabilo Sixtus kwa Tariq Seif, inawekwa kwa Gaspar Mwaipasi, anafanya udhibiti Shomari Salum Kapombe. Chama Joash Onyango.
Nifu katika eneo la kushambulia Mbeya City iliwekwa kwenye njia. Gaspar Mwaipasi ana uwezo wa kupiga mapema kabisa.
Katika vitu ambavyo ni sifa ya kipekee kwa Sixtus Sabilo, sio mchoyo, na ushangai kumwona ana assist 5 katika NBC wanao Mbeya City. Imefika pasi kwa Tariq Seif Kiakala, Tariq na mpira mzuri ndani huko. Nafasi kwa Mbeya City inapotea dhidi ya walinzi watatu wa Simba. Sixtus Sabilo kwenda katika mikono ya mlinda mlango Aishi Salum Manula wakiwa salama. Amecheza ndivyo sivyo Juma Shemvuni kwa Moses Phiri, na ni mpira wa kutenga kuelekezwa katika lango la Mbeya City, faida kwa Simba.
Alisafiri kwenda Juma Shemvuni akimgeuza ngazi Moses Phiri. Wanajenga vizuri mashambulizi, lakini namna ya kufanya pressing
Yakro Imam katika bench la Simba kujadili dakika 70 zilizoondoka ambazo tayari zimewapa uongozi wa bao 1-0. Umekuwa ni mchezo ambao licha ya kushuhudia goli moja, lakini umekuwa ni mchezo wenye udambu udambwi, wenye ufundi wa kutosha tu, na miongoni mwa hao ni Hassan Nasor Maulid, kiungo mtulivu mno anayejua kikosi cha Mbeya City chini ya Abdallah Mubiru.
akiteta jambo na kocha msaidizi Anton Noriega Mwamlima
Shomari Salum Kapombe kapira cross ndani huku, nafasi oh, nakula chuma. Nafasi ya kuandika goli la pili ilikuwa karibu mno kwa Simba, bado kabumbu nalo Joash Onyango. Kiombo akiwa anajiandaa kwa chochote kile. Habib Haji Kiombo,
anajua vizuri sana uwanja wa kumbukumbu Sokoine, mtego wa kuotea.
Sixtus Sabilo akilazwa katika amemwekea, imewekwa alipokuwa Gaspar Mwaipasi. Mwaipasi! Mwamuzi anasema ni kona. Aishi Manula akisema ameudakia nje.
Amekuwa msumbufu sana Gaspar Mwaipasi, amecheza kama free, alifunguka akasafiri nayo mlinda mlango Aishi Salum Manula. Alichezea
Aishi Manula analalamika kwamba ameudakia nje. Mwamuzi Nasoro Mwinchui anamwambia kama ulijua utatoka, kwa nini udake? Inawekwa ndani na George Sangija, nafasi nzuri kwa Mbeya City, bado anaondosha Kibu Dennis Prosper. Kunambi Mwaipasi naikwa chini, mwamuzi anasema ni foul.
kwa na faida kubwa sana mikimbio yake Gaspar Mwaipasi.
Wanaanza tayari kupitia Hassan Mahmud. Foul 30, 15 kila upande. Awadhi Juma na cross ndani huku, nafasi kwa Tariq Seif Kiakala aliyefunga na kusawazisha dhidi ya Wanasupa Nkurukumbi, ndiye ambaye anawakumbusha Simba kwamba mmekuja katika uwanja wa Sokoine kwa ubishi na hasira. Wananyanyuka waliokuwa wamekaa na wanakaa waliokuwa wamesimama. Awadhi Salum Juma alifikisha alipokuwa Tariq Seif Kiakala. Hakufanya ajizi ya kufanya kosa Tariq Seif alipoweka, alishia kutazama Aishi Salum Manula. 1-1.
Anapachika bao lake la nne Tariq Seif Kiakala. What a finish! Accuracy nzuri, pasi ya Awadh Juma akipiga vipas ndani ya Simba na kuwapa wakati mgumu mashabiki wa Mbeya City. Sasa wameamka, Sokoine imekuwa ni zambarau.
Wanaanza upya Mbeya City na Simba. Walichokifanya Mbeya City hawajafurahi nacho peke yao, kama ambavyo mchuma janga hula na wakwao, na mchuma nzuri naye pia anao wa kushirikiana nao. Hiki ndicho ambacho kimemweka chini mlinda mlango Lamek Kanyonga.
Alikwenda kugongana na John Raphael Bocco.
Shomari na deep cross kwa ndani huku, lakini bado wanaondosha kupitia Juma Shemvuni.
Wa marking kubwa, free kick ya Shomari Kapombe kwenda kutibua mpango le Juma Shemvuni.
Anaruhusu mpira kuchezwa. Hamed Hussein na mpira mzuri ndani huku unachezwa kwa kuondoshwa na Hassan Mahmud. Anapambana Gaspar Mwaipasi na sita ya mchezo, anaondoka Awadhi Salum Juma. Penyeza pasi kwa Tariq Seif Kiakala. Tariq piga pasi nzuri alipokuwa 6 Sabilo, lakini hesabu zinakataa na mpira unakwenda nje.
City.
Anacheza mbele kutafutwa Kibu Dennis, ameparaza alipokuwa Habib Haji Kiombo. Habib Kiombo. Mpira unaishia kwa Linda Mlango. Jonas Mkude. Kibu Dennis out of control.
Pinpoint pass nzuri ya Jonas Gerard Mkude. Alichop. Control ilikuwa ngumu kwa Kibu Dennis Prosper. Kufanya mabadiliko ya kiufundi.
Wameghairi Simba, anatoka Moses Phiri. Si nambari 15 ni 25 ndio Mzamiru Yassin na mpira mrefu ndani alipokuwa Kibu Dennis anauseti kwa Pape Ousmane Sakho. Mwamuzi asema hakuna kitu.
Alikuwa kwenye nafasi Sakho. Alipaswa kupiga pasi ambayo ilitengenezewa na Kibu Dennis Prosper.
Shomari Kapombe, Hassan Mahmud. Mabadiliko ambayo anayafanya Mbeya City dakika ya mwisho ya mchezo.
Atambulisho Joseph Semuju, raia kutoka nchini Uganda, mshambuliaji ambaye anacheza.
Mashabiki wa Mbeya City wakitamani uishe muda wowote.
Imekuwa ngumu sana kwa Simba katika dimba la kumbukumbu Sokoine. Kinda bao 1-0 tarehe 13 mwezi wa 12 2020.
Akionyeshwa kadi ya njano 6 Sabilo. Wale mashabiki wa Young Africans wakina Lawena Nsonda mzee wa Makongolos wanaomba uishe, na hakika dua zimekubalika za waliokuwa wanaomba uishe, na anamaliza mwamuzi Nasoro Mwinchui kutoka Tanga. Dakika 90 ambazo zinawafanya Simba wanaangusha alama katika uwanja wa Sokoine kwa mara nyingine tena. Full time Sokoine Stadium, Mbeya City 1, Simba Sports Club 1. Bye bye, uwe na wakati mwema.